Were created, and every time you are to do something, you have to feel to come to the service. Unajua kama kuna mashimo lazima unajaza, na hatari ya mashimo ni ya kwamba unaweka na inakaa ni kama hujaweka kitu. Bwana asifiwe sana. Yaani ukijaza shimo unakaanga unafanya kazi, lakini watu wakikuja wanauliza ulikuwa unafanya kazi gani? Unaambia ni shimo ilikuwa hapa nimeshinda nikijaza. Kwa hivyo ile kazi yote umefanya, all that labor, you are trying to fill a hole. So it is even your work is not visible. Mashimo kwa mfano kama madeni inafanya mtu anaweka pesa, lakini ile pesa hakuna. Niliona ka comedy, jamaa moja anapiga simu benki, anakula noodles, sijui kama umekaona, anakula noodles, anaambiwa your balance is 16, your available balance is 16,000. Akiambiwa 16,000 anachukua noodles anaweka kwa sink, anaambiwa in debt, anachukua noodles zake mahali alikuwa ametupa anarudisha, is in debt 16,000. Kwa hivyo if it was actual balance which is there, angebadilisha menu, lakini kwa sababu ako 6 minus 16,000 anabidi aendelee kukula noodles. So in other words, when you are in minus, hata ukiweka pesa kwa hiyo account unasema nilikuwekea 10,000 lakini hauna pesa bado. Somebody gave you 10,000 but you don't have money because when the money came it went there. Hapa si unaonanga wakati uko na fuliza. Uko na fuliza ya sijui ile uko nayo. Utema uko na 3,000. Alafu mtu anakutumia 2,000. Yes, unaweza kuwa excited umetumia 2,000, lakini literally you cannot even withdraw the money because when that money came iliingia kwa valley. You understand? Ilipokuja iliingia kwa valley. Kwa hivyo you cannot benefit from it by the end of the day. Kwa sababu yes ilikuja, lakini kwa sababu ya valley you don't have. May every valley in your life be filled in Jesus' mighty name. Are you ready with your offerings? Nipatie Matthew 12:29. Niseme jambo la mwisho kama ushajitayarisha. Anza 28. But if I cast out demon by the Spirit of God, surely the kingdom of God has come upon you. Verse number 29. How can one enter a strong man's house and plunder his good unless he has first to bind the strong man, and then he will plunder his house? Can you give me another translation? NIV ama Kiswahili? Anawezaje mtu kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake bila kumfunga huyo mtu mwenye nguvu? Hapo ndipo atakapoweza kumnyang'anya mali yake. Salimia mtu mwambie kila kitu iko na mtu. Aisha hapa ni kunyang'anyana. Ama ulisikia kazi ina mtu? Kuna kazi ina mtu? Kuna pesa ina mtu? Ushaona German wewe unakuanga huko kwa pesa. Kuna pesa inakuanga huko ina mtu. Hiyo pesa iko huko ni ya watu. Sasa kwa hivyo kama itaweza kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, Bwana asifiwe sana. Lazima Mungu akusaidie uwe na means nzuri ya kuhamisha. Unanipata? Yaani uwe na mbinu nzuri ya kuhamisha. Na ile iko ni ya kwamba when this scripture was being put in my spirit, I was praying, I think yesterday. I was just praying my spirit. I was just praying. And then this scripture was dropped. I was praying the prayer points we did on Wednesday. Na ndio nikaona kwamba we need to give these prayer points attention. That's what we are starting on Tuesday. Kukamata mtu mwenye nguvu.
Ongeza mtu mwambie kumshika mtu mwenye nguvu na kumfunga. Usiposhika watu wenye nguvu hapa Mathare, hapa Mathare utaonanga tu watu alafu wewe unashangaa watu wanaendelea, mimi nimebaki. Kumbe mtu mwenye nguvu sijamshika mimi. Mahali unafanya biashara, unaona watu wanauza, wanaendelea, wananunua magari, unasema wako na majini. Ni sawa wako na majini. Na wewe si uwashike hao watu wenye nguvu, uwafunge. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na useme sasa mimi nachukua customer wangu, wale wanafaa kuleta pesa kwa biashara yangu. Kwa sababu bila customer hakuna pesa kwa biashara. Sasa unashika mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu anashika customer. Kwa hivyo kama utapata customer, lazima mtu mwenye nguvu kwanza aachilie customer. Haleluya. Ama si unasikia mtu akisema huyo ni customer wangu? Watu wanasemanga aje? Asemanga huyo ni customer. Anaongeza ni wa ni, are you not getting me? Kwa hivyo wewe kama una wateja lazima unyang'anye mtu. Hapa si hao ni wateja wa Naivas na wengine wanakuma. Hata kama nikuuliza watu mnaenda supermarket wa supermarket, kila mtu hapa karibu ako na supermarket. Sasa wewe ukifungua yako nani anakuja? Na watu washagawanywa Kenya, kuna Wanakumat, kuna Quickmart, kuna wa Carrefour. You get me? Kwa hivyo ndio udivert mtu aache kwenda Naivas akuja kwa biashara yako. Lazima unyang'anye, ukutane na strong man wa hiyo supermarket. Sisemi jina yake. Umunyang'anye hiyo customer. Huyo customer ulete kwa biashara yako. Hapo unafikiria kufanikiwa ni rahisi hivyo? Bwana asifiwe sana. I'm just trying to introduce to you this scripture spiritually. Huyo mama wa kusukwa umhamishe huko. Kwa hivyo ushike huyo mtu anamsukanga, umufunge kwa anga. Ni kuongeza scripture ndio waache kuwa na bishop you are. That's why life is tough on you. You have not really actualized the toughness of life. You know, you must, the Bible says that ya kwamba tangia siku za Yohana Mbatizaji, Bwana asifiwe. Since the time of John the Baptist until today. Ni kwa sababu wakati wa John waliweza kuua the prophet of God, wakakata kichwa. Ikawa kwa sahani kama ugali. Maandiko yanasema tangia siku za Yohana Mbatizaji, Pastor Bryson, hii ufalme wa Mungu, sio ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ndio nguvu za kutawala huko. Maandiko yanasema kwamba inachukuliwa kwa nguvu, haipeani. Kwa hivyo hizi vitu unaona watu wako nazo, haipeani, inachukuliwa. Tena maandiko yanasema inachukuliwa kwa nguvu. Na wenye nguvu tu peke yao. Uliza mtu kuna nguvu. Nikwambia Sunday, kama una nguvu utakula ugali na chumvi. I tell you, hapa Nairobi utakula ugali na chumvi. Lakini ile siku utaanza kumea tomatoes. Unaamuka saa 9 unasema nakamata mkuu wa anga wa hii area, nakamata wale mapepo wana control mabiashara kwa hii area, nashika mateka, nashika mateka, na wafunga kichwa, na wafunga macho, na wafunga mdomo, na wafunga masikio, na wafunga mikono, na wafunga miguu. Ninapokea utajiri wangu wa hii mji kwa jina la Yesu. Hapo ndipo utaanza kuona shift kwa life yako. Lakini unaamka unasema Bwana tutuonee huruma, wateja waje Bwana. Baba saidia, ona vile tunateseka Bwana. Sisi ni watoto wako tunateseka. Hey, my friend, utaendelea kuteseka. Maana alisema I give you to tread. So he gave you power. Use power. Tell your neighbor use power. Ukitumia, utatumia nguvu aje kumshika mtu mwenye nguvu. Unasema mapepo ile na control hanga ya hii mji. Ya kwamba watu wa hii mji wakae hivi. Strong man wa Mathare North, ninakukamata mateka. Ninakufunga kwa jina la Yesu. Sitakuwa your candidate, sitakuwa your portion, sitakuwa matokeo ya vile umetendea watu, nitakuwa matokeo tofauti. Ninakufunga na ninatangaza hapa nafanikiwa. Kwa hivyo ukishika mtu mwenye nguvu, yale mambo anafanyia watu kwa hiyo territory, wewe hakufanyii kwa sababu wewe ushamshinda. Na ndio maandiko yanasema ya kwamba huwezi ukachukua vitu usiposhika mtu mwenye nguvu. Kwa anga, kwa kila mtu, kila mtu kuna watu wenye nguvu. Bwana asifiwe sana.
Unaona vile amepelekana na Kasongo. Kasongo amepelekwa, amepelekwa, amepelekwa mpaka afya imeharibika. Ni kupelekwa. Ni kupelekwa. Ni watu wenye nguvu. Hata wewe ukitaka leo anza kuitisha kiti ya rais. In 2 months utakuwa umekonda. In 2. Hata wewe amejaribu in 3, in 4 years. In 2 months utakuwa umekonda. I tell you. Ni kupelekana. Huko ni watu wanakutana kwa anga. Huyu anainua hii sadaka, huyu anainua hii. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Huyu anaenda anaongelesha watu hivi, huyu anaongelesha hivi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Tingiza mtu mwambie umeamua kupambana na mtu mwenye nguvu anataka kukaa hivi. Bwana asifiwe sana. Ukiweza kushika mtu mwenye nguvu Nairobi, hautakaa maisha mbaya Nairobi, utakaa maisha mazuri. I tell you true. Ukiweza kumshika mtu mwenye nguvu hapa Nairobi, umwambie mwenye nguvu Nairobi, ninakukamata kwa jina la Yesu. Evil strong man in Nairobi, I arrest you. Ninakufunga. Na ujue utapambana na yeye kabla uweze kumweka kamba. Ushaiweka ng'ombe mang'aa kamba wewe? Ng'ombe tu, ng'ombe ya kawaida. Mlipelekana mbio, si ndio? Kabla iboi. Kwa hivyo na mtu mwenye nguvu, my friend, utakuja hapa kesho. Nakamata mtu mwenye nguvu, namkamata, namkamata, unamfunga mguu, anafungua mikono. Unasema namfunga, namfunga, lakini vile unaendelea unafaulu kumfunga. Bwana asifiwe sana. Wakati utamnyasa vizuri, utaanza kudiscover ukitaka kitu unachukua. Ukitaka kitu unachukua. Kwa sababu mtu akuzuilia usichukue, ashafungwa. As far as you are concerned, that person is, that demon is, that power is irrelevant. Bwana asifiwe sana. Na unafunga mpaka ushago, wale wanatawala kwenu. Kwa familia kuna strong man. I arrest the strong man in my father's house. Ninamkamata, namfunga makamba, minyororo ya moto. Mpaka anafungika. Maana strong man wa familia ndio anasema hii familia watu wasiendelee. Wasiendelee. Kwa hivyo kutoka Monday, Tuesday, power must change hands. Bwana asifiwe sana. Power ikichange hands, wealth ina change hands. Power ikichange hands, utajiri unabadilisha mikono. Kama power iko kwako, kuna vitu hezi ikakuwa kwako. Kwa sababu na power. Ndio unaona anasema tu, nasikia ilikuwa 1.3 sijui 1.7 billion. Weka quarantine ya Ebola. Ni power. Unasema huko, sasa mnataka kutuletea Ebola. Una power, wewe endelea kupiga kelele na huko. Una power. Anaelekea South Africa. Anasema tunaletewa Ebola. Una power. Ako na power. He's using power. That's the importance of power. Na alipambana kupata hiyo power. Unaona anatumia. Ukiona anatumia vibaya, wewe una opinion, lakini yeye aling'ang'ana kuipata. It was not easy. Sasa anang'ang'ana ku maintain. Aling'ang'ana kupata. Sasa anang'ang'ana ku maintain. Anapigana maintain. You understand? Yeye ndiye anaamua pesa ya Kenya itaenda aje. Anasema hii itaenda hivi na hii itaenda hivi na hii itaenda hivi. Hata wewe, hata mkienda maandamano, mtaenda leo, kesho, kesho kutwa, mtarudi nyumbani. Yeye ndiye ako na power. Bwana asifiwe. Anasema mafuta tunauza 232, tunauza 240 diesel na tunaongeza paraffin. Ni power. You see the importance of power. Bwana asifiwe sana. So when you don't have power, those who have power over you define what happens to you. So this week we are praying. Power must change hands. Power to change hands, you must arrest strong man in my father's house, in my territory. Mahali unafanya biashara, hiyo area. Mimi ndio mwenye nguvu. Sitawalwi, natawalwa. Natawala. That's what we are doing Tuesday, Wednesday, Thursday. By Thursday maybe tutakuwa tukideal, I must prosper in Jesus' name. So Monday tunaanzia, Tuesday tunaanzia na dealing with strong man, tunakamata, ukisikia hajafungika vizuri tunamrudia Tuesday. Mpaka tumudhae pio. Bwana asifiwe. Wafilisti waliwaambia wazee wa Midiani, mtufungie Samsoni vizuri, mtuletee akiwa amefungwa. Mumufunge Samsoni vizuri. Msituletee Samsoni akiwa anatembea, mulete kama amefungwa vizuri.
Akamwambia nyinyi mmuongeleshe, mumfunge. Kwa hivyo watu wengine mliongeleshwa na watu wa boma yenu, wakawafunga vizuri, the strong, wakakufunga. Ndio unaona hakuna kitu unafanya. Hata kununua viatu ni muujiza. Lazima uombe, Baba, kwa jina la Yesu, kiatu, Bwana kiatu, Bwana kiatu, naitisha kiatu, Bwana kiatu. Hiyo ni kiatu tu, kwenda dukani kusema hii kiatu how much? Unalipa. Umefungwa na watu wa kwenyu ama kufunga. Waliokufunga ni strong man wa kwenyu na akakupeana vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you understand? So Tuesday tuko hapa hiyo masaa kupiga power. Wednesday, Thursday, then Friday. Friday tunaingia sasa kumalizia. Unafunga kichwa mawazo yake, unafunga macho asione, mwenye nguvu asione, akijaribu aone. Unamfunga masikio asisikie, asiwe na habari za kwako. Unamfunga mdomo asiongee, unamfunga mikono asifanye lolote, unamfunga miguu asiende, unamfunga sehemu za uzazi asizae. Hivyo ndio unafunga mtu mwenye nguvu, maana unaweza mwacha hivi alafu azae watoto. Maandiko yanasema wakati mmoja karibu Daudi amalizwe. Alikuwa anamalizwa na mtoto wa Goliath. Wangemaliza uzao. Bwana Yesu apewe. I'm not joking, I'm just telling how to deal to bind the strong man. Dimension ya kumfunga ni mawazo. Watu hawafanyi mambo bila kuwaza. The things you see are product of thoughts. Kwa hivyo ukifunga mawazo ya mwenye nguvu, atasahau kukufunga. Anaacha alikuwa akuje kwenyu abebe mchanga, ashasahau. Maana mawazo ulishika. Macho hakuoni, akikutafuta hakuoni. Masikio asikie habari yako. Unajua unaweza kuwa mahali na watu wameongea kukuhusu, lakini watu hawajasikia kukuhusu kwa sababu hawana masikio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mdomo unafunga asija akasema chochote. Mwenye nguvu hakuna kitu anaweza ongea, mdomo umemfunga. Unamfunga mikono, hakuna kitu anaweza fanya. Unamfunga miguu, hakuna mahali popote anaweza enda. Unamfunga uzazi ndio asiende popote, asizae watoto, asizae, asimultiply. Kwa hivyo that's what you are doing Tuesday, Wednesday and Thursday. Tell your neighbor, thou shalt not miss. If thou miss it, you would have missed. Are you ready with the offerings?